Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni asubuhi nyingine tena tumekutana waligani na ujambo mtazamaji wa The Judges Media, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu ya Mei 21 mwaka huu 2021. Waligani na ujambo vile vile katika kona magazeti leo nimekuandalia magazeti mbalimbali ambayo yameweza kunifikia hapa mezani. Nina gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, pamoja na gazeti la Mwanaspoti katakia michezo na burudani. Kona magazeti imepewa nguvu na shule bora kabisa ya udereva ya New Vision VTC Driving School. Wanakuambia kwamba ukitaka dereva bora basi tembelea shule hii bora kabisa, shule ambayo inafundisha kisasa na ina wakufunzi mahiri na watakufanya wewe kuwa dereva bora. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika mitandao yao ya kijamii ikiwemo Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Mimi naitwa Official Rizmalis wa Mama. Moja kwa moja naanza kuangazia habari katika gazeti la Mwananchi Tanzania, na habari iliyopewa kipaumbele inasema kwa nini bei za bando ni kilio? Ni baada ya watu kukoleza moto, serikali yaeleza mkakati wake kurekebisha hali hiyo. Na kuna baadhi ya mambo ambayo yameweza kuorodheshwa ambayo inategemea internet, na kuna ajira, kuna matibabu, mawasiliano, elimu pamoja na biashara. Habari hii basi kwa zaidi unaweza kuweza kujipatia gazeti lako la gazeti la Mwananchi Tanzania, na habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema mtoto wa Mengi, baba asingeweza kuandika wosia huu bila ya kushawishiwa. Basi habari hii inapatikana ukurasa wa 21. Kigogo mpya BAWACHA afunguka, habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Tembo balaa mikoa minne, habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Na kuna habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 ambayo inasema mahakama ya waonya waliotishiana kwa risasi. Mahakama ya waonya waliotishiana kwa risasi, na habari hii basi inapatikana ukurasa wa 3. Umi aunda kamati kuchunguza Kariakoo, habari hii inapatikana ukurasa wa 6. Na kuna habari ambayo inapatikana ukurasa wa 6 huo huo ambayo inasema CAG Zanzibar anika madudu, Rais Mwinyi anoa panga. Na kuna habari nyingine ya afya ambayo inasema wataalamu wataja mwarobaini bima ya afya kwa wote, habari hii na yenyewe inapatikana ukurasa wa 3. Kuna habari picha ambayo inamuonyesha Profesa Haji Semboja ambaye anasema kwamba hili la vifurushi lisipodhibitiwa linaweza kuathiri sana uchumi kwa kuwa taasisi nyingi za mafunzo zinaendesha shughuli zake kwa mtandao. Na kuna habari picha mwingine ambayo inamuonyesha Harry James akisema kwamba ajira ya mtandaoni inashuka kwa kasi, MB au bando zimeajiri vijana wengi, biashara, kazi, masomo. Vijana tunataka serikali ilishughulikie hili. Na huu ndio muonekano wetu wa mbele katika gazeti la kupendwa kabisa, gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe laandika ajira kizungumkuti, 12,000 waomba nafasi, na vile imeandika 9675 zilizotangazwa na serikali, hizo ni ajira. Habari basi inaendelea ukurasa wa pili. Na kuna habari nyingine inapatikana ukurasa wa pili huu ambayo inasema mtumbwi wa zama 6 wa familia mbili wahofiwa kufariki. Tatu za waponza vijana kupata mafunzo JKT. Habari basi inapatikana ukurasa wa pili. Mamia da wa mzika mfanyakazi wa Vodacom. Mamia da wa mzika mfanyakazi wa Vodacom. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Mwinyi kuadhabisha wahusika upotevu fedha. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Kuna habari ambayo inapatikana ukurasa wa 8 ambayo inasema LHRC yajitosa sakata la wasichana kutoroshwa. Habari inapatikana ukurasa wa 8. Mwinyi haeleza alivyosafiri chumba kimoja kwenye meli na mbakaji pamoja na mporaji. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Ujenzi reli ya kisasa kuwekewa mfumo wa kisasa kudhibiti ajali. Habari na yenyewe inapatikana ukurasa wa 3. Kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akikabidhiwa ripoti ya hesabu za serikali na kaimu mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa hesabu Zanzibar Dr.
Dr. Othman Habasi Ali Ikulu jijini Zanzibar. Na huu ndio muonekano wetu wa mbele katika gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naika pembeni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na ninakamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Askofu akoleza joto uteuzi wa MaDC na Dedi. Basi habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Polepole hamkabidhi Shaka mikoba CCM. Habari hii yenyewe inapatikana ukurasa wa 4. Kuna habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3 ambayo inasema maandamano ya wanakijiji yamkimbiza mwenyekiti. Basi kwa habari zaidi jipatie gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Watu 6 wahofiwa kufa maji mto Ruvuma. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Na kuna habari picha ambayo inaonyesha mkurugenzi mkuu wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi kulia na mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Mhandisi Profesa Zakaria Mganilwa wakizungumza mara baada ya kusaini makubaliano mapya katika kampasi kuu ya chuo hicho Mabibo jijini Dar es Salaam. Na huu ndio muonekano wetu wa mbele katika gazeti la kupendwa kabisa, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya The Judges Media kwa kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa wa kwanza kuzipata. Comment, share pamoja na kulike. Kuna magazeti imepewa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo inafundisha kisasa zaidi. Na ukifika hapo basi utakutana na wakufunzi mahiri watakufanya wewe kuwa dereva bora. Vile vile chuo hiki kina matawi yake mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam, na kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kuandika New Vision VTC Driving School. Wakati huu sasa, karibu niweze kuangazia zile habari zilizogonga kwenye magazeti, hususan habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe laandika Simba ilikuwa bora, Boko ni yule yule, namba zao moto. Na kuna habari nyingine ambayo inasema Yanga wapata mchongo mpya, Mwadui na Yanga kombe la FA kesho Jumanne ni saa 10 kamili jioni uwanja wa CCM Kirumba Shinyanga. Na kuna habari nyingine ambayo inasema hivi sasa ni sisi na wao. Hizo ni habari za kitaifa. Nikikuangazia habari za kimataifa katika gazeti la Mwanaspoti kuna habari ambayo inasema wakala wa Bruno hatua kumaliza kazi, na kuna habari nyingine ambayo inasema Harry Kane milango ipo wazi, na kuna habari ambayo inasema Du Rashford anataka kuondoka. Habari basi kwa zaidi inapatikana ukurasa wa 18. Ni chozi la hisia, Suarez ya mwaga chozi Atletico ikichukua ubingwa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi Tanzania kuangazia zile habari za burudani na michezo imeishia hivi, naweza kuandika hivyo, na kuna habari picha ambayo inaonyesha mashabiki wa Simba. Hilo ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe laandika Senzo awaapisha Manula na Miquissone. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kuna habari nyingine ambayo inasema kwamba hii ni habari ya kimataifa. Inasema kwamba Suarez nimelipa deni Atletico kwa ubingwa, na habari hii inapatikana ukurasa wa 22. Na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe laandika Gomez hataja kilichowakwamisha, arejesha nguvu VPL, Mo awapatano wachezaji. Na kuna habari nyingine ambayo inasema bichi soka mguu sawa kuwavaa Uganda leo. Na kuna habari ambayo inapatikana ukurasa wa 23 ambayo inasema Biashara United nusu fainali FA. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya The Judges Media kwa kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. Comment, share pamoja na kulike. Na mezani kwangu leo nilikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, pamoja na gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Kuna magazeti imepewa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo inatoa mafunzo bora kabisa na kukufanya wewe kuwa dereva bora. Inafundisha kisasa, na kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika mitandao yao ya kijamii ikiwemo Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Mimi naitwa Official Rizmali wa Mama.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.